Jengo fulani hivi alafu
Nyumbani kwangu pale ndio nilikuhamia, nyumbani kwangu.
ushajenga rasmi au umepanga?
Siwezi kuongopea maisha. Bado niko kwangu nilikozaliwa, niko kwa mama mkwe, niko na pale nimepanga.
Na sasa hivi umepata apartment
Mimi siwezi nyumba yangu ya chini.
ya kawaida.
Mambo ya ghorofa ya miruzi upinde mimi siwezi. Nyumba yangu mimi ya chini, natakiwa nifuge kuku, nifuge bata, nifuge njiwa. Sawa, mimi mwana mjasiriamali. Sawa, mwana utamaduni, Mtanzania halisi.
Umepanga nyumba ya kawaida.
Kwa hiyo siwezi kupanga nyumba za uongo, nyumba yangu ile ile ya chini. Si unajua mimi mzalendo eh?
Na magari matano, lakini bado unazo na unajenga.
Cha nini utangaze? Haya magari yenyewe nimekosea kutangaza. Sasa mabati ya moto anakuwa moto. Unajua dunia hii bila watu kuwa moto hana adabu.
Lakini nyumba huwezi kutangaza.
Siwezi kutangaza mimi. Sasa unaambiwa hapa dunia tunapita, tena nyumba ya nini? Kwa hiyo nijenge njiani. Hapa dunia tunaambiwa dunia tunapita. Tena nijenge kwa tunaambiwa dunia tunapita.
Sasa unajengea nini?
Sijui sasa. Yaani ukijenga huko njiani unajenga.
Njiani. Sawa bwana, Instagram kwako wewe ni mtu ambaye unaposti sana na watu huwa wana comment kila mtu kile ambacho anajisikia ku comment. Niliona comment ambazo zimejirudia sana ni kwamba Dotto Magari ni Muislamu, alafu unavaa msalaba.
Vitu vya kawaida kwenye dunia hii. Vitu vya kawaida. Dini yangu iko pale pale ya Kiislamu. Hii ni kacha tu. Yoyote anavaa. Sawa? Hii ni kacha tu. Na mtu ukianza kufanya hivyo kukuuliza ujue mnafiki mchawi. Usibague. Kuwa kote kote. Sawa? Ndio maana ikaitwa dunia. Kanisani ukienda unaingia, msikitini ukijisikia unaingia, imani yako itakupeleka. Mimi dini yangu ni Muislamu. Sawa, hii ni kama kacha tu. Ni maua tu ya sasa hivi na anatoka time yote.
Sawa bwana, wakati nakuja huku nimeona ambacho amekiposti Instagram Baba Levo kwamba kile ambacho kilimtokea siku Baba Levo.
Anasema ngoja samani nani? Ndio nani?
Baba Levo
Endelea na kusikiliza.
ni msanii lakini pia ni mtangazaji.
Kafanyaje?
Ameposti kwenye Instagram kwamba kile ambacho alifanyiwa na msanii Harmonize nadhani ni wakati sasa wa kwenda kukichukulia hatua na kwamba anaenda mahakamani.
Hatua gani? Akafanya nini?
Lakini pia akasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanashadadia lile jambo kwamba hajapigwa vizuri, angepigwa na nini, kwamba nyie mtakuwa kama somo na mtajuta kwa kile ambacho mlikuwa mnamsifu nacho Harmonize.
Oya, ana shughuli wala contact yote akaongea. Potezea mshamba. Mkimbizi. Mkimbizi tu ana shughuli yote.
Anaenda mahakamani leo.
Mshamba tu mkimbizi, atasikilizwa na nani? Mtu kapigwa kwenye raha, kwenye starehe, disco, kwenye ulevi, kwenye kamari. Hata hakimu ataulizwa watu wamepigana wapi kwenye kamari sasa? Kwenye kamari wewe upigani mheshimiwa? Acha bwana. Twende ukapotezea tu muda. Kaka ataulizwa neno moja tuna mwanasheria au mwendesha mashtaka, ulipigwa wapi? Kwenye kamari. Au jina la kizungu kasino. Kasino ndo nini? Kwenye kidegeruka. Basi wote wauni nyinyi. Toka mnatupotezea muda.
Lakini Dotto kama amekugusa kiaina, kwa sababu amesema kuna watu wanasema kwamba hajapigwa vizuri, angepigwa vizuri, anasema mtaenda kupata somo.
Oya, pale nyewe bado somo gani bwana? Mtu mjinga yule mkimbizi ana akili. Achani naye bwana, anazingua tu watu, ana. Oya, si unajua tena hii dunia.
Ndio akachukua.
Huyo zoba huyo bado angekung'oa meno. Unakuja unaongea una meno, utakiwa uje kibogoyo na pua lako kadonge la sabuni. Mshamba huyo. Yaani utaulizwa mahakamani neno moja, tunamwendesha mashtaka au mwanasheria, ulipigwa wapi? Kasino. Kasino ni wapi kwa jina la Kiswahili? Kwenye kamari. Kidegeruka, haya toka.
Ondoka.
Ni sehemu ya ulevi, sehemu ya kamari. Sehemu ya kamari mtu yote lazima apigane.
Wanapigana.
Hata wewe mwanasheria ukiulizwa ulikuwa wapi kwenye kamari, basi linaisha.
Linaisha. Lakini Dotto wewe pia Harmonize ni mtu wako wa karibu sana. Ulishawahi kumsikia akizungumzia kuhusu hiki kilichotokea kati yao?
Nani?
Harmonize.
Kidogo wangu ana shida yote kiasi tunawasiliana naye kwenye simu, tunakutana sehemu za starehe, hana shida na mtu Harmonize. Wewe umemwona Harmonize kaongea?
Wala hawazi kuhusu ugomvi. Hajaongea.
Sasa si anaongea yeye, aloifanya kapigwa. Yote anamaliza yeye. Mara si nimeonewa, mara nini, mara nini. Yaani kumchafua tu mtu. Si unajua? Yaani yule mshamba anataka sana kuitafuta brandi kwa nguvu, amchafue tu mtu. Na si unaona kupigwa kwake, akaunti yake imesogea. Watu wengi wamemwangalia mtu mjinga yule. Sawa, wengi wamemwangalia mtu mjinga yule.
Anasema yeye ashakaa sana jela ndio maana hapendi maugomvi. Dotto wewe ushakaa.
Alikaa jela kwa upumbavu wake. Kuna kukaa jela na kukaa jela na kufungwa. Yule alikaa jela kwa umbea. Mtu alokaa jela atakuwa mkorofi? Yule hajakaa jela bwana. Yule alienda na kesi zake za mitaani. Ndio kama hizi kesi za mitaani, kapigwa kwenye kamari. Sijui unanielewa. Unafanya mchezo na jela ni jela iheshimu wewe. Kwanza usipende kuitaja taja. Jela ni sehemu kubwa, sehemu takatifu.
Jela ni sehemu takatifu.
Sehemu kubwa, sehemu takatifu. Yule mtu mjinga anaitaja taja jela. Jela itahitaji ovyo. Wewe unajua jela hii? Hebu acha bwana kichogo chako hicho kama upanga wa meli. Unajua jela hii? Yule mtu mjinga tu anaropoka tu. Jela, jela, jela unaijua hii? Hivi unaijua jela hii?
Hebu acheni hilo neno kulitaja taja, omba dua na Mwenyezi Mungu.
Atuepushe na yeye.
Mtu mjinga kabisa yule. Yeye aseme tu anachokitaka basi. Si nimwambia mimi nitampa milioni 30. Yaishi hapa kaona aibu. Si mkimbizi sasa unaichukuaje milioni 30 ya Dotto Magari? Ukatoa mkimbizi una hati, una vibali vyovyote vya kuishi nchini hapa.
Ikitokea kweli ameenda mahakamani, unaweza ukatoa wale wanasheria wako wakamsaidia.
Eh bwana. Mahakamani kufanya nini? Kesi gani iende mahakamani? Kupigana kwenye kamari? Kwenye kidegeruka? Hii chapa hii mwenge kichwa. Wewe una akili kweli wewe?
Cheti cha kuzaliwa chenyewe hana.
Bwana mtu yaache ya mambo. Mwacheni ajisikie anavyofanya. Tunajua nchi ya amani. Anachokifanya mwacheni ajisikie.
Nchi ya mama iko huru.
Kama analipiwa kodi na mwanamume mwenzie gorofani, basi huyo mtu ujue vingi vitajitokeza. Kwa hiyo viacheni mviangalie. Basi.
Sawa bwana, juzi tulikuwa na bwana umemtembelea mdogo wako Chino wana mama na Mandinga akaonekana.